Ya nakusalimu mpendwa, natumaini uko salama kabisa. Tushare hili hapa litakusaidia. Ya, unajua shida yako wewe si kwamba Mungu akuwazii mema. Shida yako wewe si kwamba Mungu hatakubariki. Shida yako si kwamba maono yako haitavaa mwili. Lakini shida yako kubwa ni kwamba lile ambalo unatarajia Mungu atalifanya, yale ambayo Mungu atafanya pamoja na wewe, unategemea ya kwamba watu ndio watakufunulia Mungu atafanya na wewe hili, hili na lile. Hapo ndipo unajidanganya na umechanganyikiwa kabisa. Unajua Mungu hana sababu ya kumfunulia mtu yeyote yule maisha yako, destiny yako. Mungu hana sababu ya kumfunulia iwe ndugu yako, iwe jirani yako, iwe rafiki yako, hata mzazi wako, hata nabii wako, hata mchungaji wako. Unajua destiny ya mtu anaijua ni Mungu pekee. Kwa hiyo hata kama angewafunulia wengine, hawezi akawafunulia wote 100%. Kuna mengi tu yamelala moyoni mwako. Kuna feeling fulani inakuanga ndani mwako. Unajifikiria kwamba mimi nitakuwa mtu fulani, mimi nitafanya vitu fulani, mimi nina uwezo fulani, nina talent fulani. Kwa hiyo kuna nia fulani hivi, kuna maono fulani hivi imelala moyoni mwako. Kwa nini usiamini hiyo? Mungu ana sababu ya kumfunulia mtu yeyote kuhusu maisha yako, kwa sababu Mungu ana mission ya, yani mpango wa Mungu kwa ajili ya maisha yako sio mpango ambayo anaushare na mwingine. Mpango wa Mungu kwa ajili ya maisha yako ni mission ambayo amekupea wewe ili kwamba uitimize, na yeye ndiye Mungu ambaye anakusindikiza katika utimilifu wa hilo. Kwa hiyo usiamini sana masemi ya watu. Ukitaka sana kusikia watu wanasema nini kuhusu destiny yako, unaweza ukavunjika moyo. Kuna wengine watakuvunja moyo, kuna wengine watakwambia ya kwamba utakufa mapema, kuna wengine watakwambia wewe utakuwa maskini tu, na wengine watakwambia hata mambo ambayo sio ya destiny yako. Kuna wengine watakuelekeza hata kwa vitu ambavyo Mungu haviandai kufanya pamoja na wewe. Kwa hiyo ndani mwako unajifilije? Una uwezo gani? Unatamani Mungu afanye nini? Kuna kitu gani ambacho, hakuna kitu ambacho kinapandaga kwa moyo wako? Kama kuna kitu unafili ndani mwako, kama kuna kitu unajihisi ya kwamba Mungu anaweza akakifanya, amini hicho. Mungu ni mwaminifu. Mungu atafanya vitu pamoja na wewe, na hakuna jirani ambaye atakishiriki, hata kama angepitia milango ya wengine ama wengine, lakini ule mpango ni wa Mungu pamoja na wewe, ama wewe pamoja na Mungu. Barikiwa.